Zoezi la ubomoaji linaendelea katika eneo la Nyamavilla huko Kayole, kaunti ya Nairobi, huku zaidi ya watu 6,000 wakiachwa bila makao. Idadi ya polisi ambao wanapiga doria katika sehemu hiyo imeongezeka saa chache baada ya vurugu kutokea, huku wakimkamata mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiri. Tunaungana na mwandishi wetu Elphas Lagat kwa maelezo zaidi. Lagat, naam.
Naam, barabara kabisa Swale, jinsi ambavyo umeweza kutaja ni kwamba zoezi la bomoa bomoa limeweza kuanza hapa katika eneo la Nyamavilla, eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, ambapo zoezi hili la bomoa bomoa liweza kuanza mwendo wa saa 12 asubuhi, ambapo idadi takriban ya wapangaji wapatao 6,000 wataweza kuathirika kufuatia suala hili la ubomozi. Utaweza kukumbuka sasa kwamba asubuhi kulikuwa na vurugu ama mvutano ambao uliweza kusababisha mbunge wa eneo la kati la Embakasi, mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiri ambaye anafahamika sana kama Mejja Dong kukamatwa na polisi. Vilevile tumeweza kuzungumza hapo awali na mkuu wa polisi anayeitwa Joseph Gichangi, mkuu wa polisi wa Kayole, akisema kwamba Benjamin ataweza kufunguliwa mashtaka ya kuweza kuchochea, hivyo ambavyo ameweza kueleza waandishi wa habari katika eneo hili ya Nyamavilla. Ukiweza kutizama nyuma yangu Babu, utaweza kutazama kwamba hivi sasa malori maalum ya kubomoa yanaendelea kwa sasa kubomoa vyumba hapa katika eneo la Kayole, ambapo utakumbuka kwamba malalamishi yameweza kutoka mengi sana kutoka kwa wapangaji na vilevile wamiliki wa nyumba wakisema kwamba hawajaweza kupata ilani rasmi ya kuweza kuhakikisha kwamba waweze kutoka ama kugura kutoka kwao ili kuwezesha zoezi hili la kubomoa nyumba. Vile vile mwenzangu Swale, utakumbuka kwamba msimu huu ni wa Krismasi, wiki moja tu kabla ya Krismasi, wiki mbili kabla ya mwaka mpya, na hivyo basi kuna uwezekano kwamba watu wengi wameweza kufunga na kuweza kwenda nyumbani, kwenda likizo maeneo mengine nchini, na hao sasa utakumbuka kwamba bidhaa zao zimeweza kufungiwa na zimeweza kuharibika, zoezi hili la bomoa bomoa likiendelea. Hapo awali aidha kulikuwa na vurugu ambapo polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kutatua vurugu ambao uliweza kuwa asubuhi. Lakini kwa sasa tunachopata ni kwamba wamiliki wa nyumba na vile vile wapangaji wanasema kwamba itabidi waweze kufanya maandamano kupinga shughuli hii ya kuweza kuwatimua kutoka kwa nyumba ambayo wameweza kupanga. Niweze kueleza kwa haraka tu kwamba idadi ya watu 6,000 wameweza kuachwa bila makao, wameweza kuathirika kwenye zoezi hili, na vile vile kwamba wanalalamikia kwamba ilani rasmi ama ukipenda eviction notice hawajaweza kupata. Utakumbuka kwamba aidha kwamba shamba hili ambalo lina utata swali ni kwamba ni takriban hekari 20, na imekuwa tumeweza kubaini kwamba kuna mwanabiashara anayefanya kazi na Mwithidi Investments ambaye anatambulika kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akiwa na vurugu ama mvutano kufuatia shamba hili. Aidha, nikimalizia ni kwamba mkuu wa polisi Joseph Gichangi aliweza kusema kwamba wanahakikisha ama kutimiza ilani ama amri iliyotolewa na koti. Tuliweza kumuuliza ni koti gani haswa ambayo imetoa amri. Ameweza kusema kwamba ni jambo ambalo wanafuata tu amri. Kwa sasa tupo hapa katika eneo la Nyamavilla kuangazia na kufuata kwa karibu, na tutazidi kukujuza tukiweza kupata habari zaidi. Swale.